Kwa mfano, katika kipengele namba 2.1.12 nadhani inaeleza kwamba mtu yoyote anayetaka kuja kuwekeza hapa Chole hawezi akafanya hivyo kwa maana ya uwekezaji katika hoteli mpaka huyu mwekezaji aruhusu kwenye kipengele hicho ambacho wamekubaliana kati ya mwekezaji na kijiji. Lakini viko vipengele vingine vingi kwa mujibu wa mkataba ulioingiwa na kijiji na mwekezaji ambao vinavunja katiba ya nchi, vinavunja sheria nyingine zilizopo, na kwa hivyo kisheria, na mimi kama mwanasheria, mkataba wowote unaovunja katiba, mkataba wowote unaovunja sheria nyingine, mkataba huo unakuwa haupo toka siku ulipoingiwa.
Wataalamu wa idara ya ardhi waliokuwepo niliwahoji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, nilipowahoji nikasema, nyinyi si wataalamu wa ardhi? Huyu bwana sasa amepata hati. Ili apate hati nyinyi mmepima mkapeleka wizarani ili huyu apate hati, apate hati ambayo ina malikale ya serikali. Niambieni nani alishiriki? Wakadai kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi ni wageni, lakini taarifa tulizonazo ni kwamba wataalamu wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ndio walishiriki kupima na kutayarisha hati miliki ya mwekezaji.